Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo naenda kuwaelekeza jinsi ya kuondoa chunusi usoni na kuzikausha kabisa kwa kutumia kitunguu saumu. Kitunguu chetu, kitunguu saumu ndo kama hiki hapa unavyokiona. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni punje nne tu zitasaidia kuondoa chunusi zako. Mimi nimemenya punje zangu nne hizi hapa kama mnavyoziona, punje nne. Then unatakiwa uwe na blender afu uwe na bakuli. Baada ya hapo unaenda kukuna kitunguu chako. Kwa wale ambao mna kinu ni vizuri zaidi, kitasagika vizuri zaidi. Unakikuna kitunguu chako vizuri. Kama una kinu utakitwanga kwenye kinu. Punje zako nne za kitunguu saumu, ila punje ziwe kubwa kubwa. Punje zako nne kubwa kubwa za kitunguu saumu utakuna kama ninavyokuna mimi, utakikuna chote. Then baada ya hapo unatakiwa uwe na maji kidogo kwa ajili ya kulainisha kitunguu chako, maji kidogo kwa ajili ya kulainisha kitunguu chako. Alafu baada ya hapo unatakiwa uwe na kitambaa laini. Kitunguu changu nimeweka maji kidogo, sijui kama mtakiona vizuri, maji kidogo, then unatakiwa na kitambaa laini. Hichi kitambaa laini utaenda kuchomvea yale maji ambayo umelainisha kitunguu chako na kupaka eneo lenye chunusi. Utapaka kama ni usoni, kama ni kifuani, kokote kule ambako kuna chunusi utapaka vizuri. Then baada ya kupaka utakaa nacho dakika 20. Ukikaa nacho dakika 20 utaenda kunawa kwa maji safi ya baridi. Baada ya hapo utafanya hili zoezi mara tatu kwa wiki au mara mbili. Ukifanya mara tatu kwa wiki au mara mbili, baada ya wiki 2 utaanza kuona matokeo mazuri na chunusi zako zitakuwa zimeanza kukauka. Sasa kuna wale watu wanauliza, chunusi zimekauka, yamebaki makovu, nifanyaje? Kama chunusi zako zimekauka na yamebaki makovu, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni utakata kiazi chako mviringo, utakimenya, utakiosha vizuri, utakikata katika slice ndogo ndogo, alafu utaanza kusugulia usoni kwako sehemu ambayo ina yale makovu ya chunusi. Utasugua vizuri, utasugua. Ndani ya siku 7 utaanza kuona yale makovu yameanza kuondoka usoni mwako. Hiyo ndio njia nzuri ya kuondoa makovu ya chunusi, unatumia kiazi mviringo. Ila hii njia ya kitunguu saumu ni njia nzuri sana na watu wengi sana imewasaidia. Unakuna kitunguu chako punje nne zinatosha, punje nne kubwa kubwa kama nilivyofanya mimi. Baada ya hapo utalainisha na maji kidogo, then utatumia kitambaa chako au pamba, kitambaa laini kwa ajili ya kupaka yale maji maji ya kitunguu swaumu kwenye makovu yako, kwenye chunusi zako. Baada ya wiki 2, fanya hivi mara mbili kwa wiki au mara tatu, ni vile utakavyokuwa na muda. Baada ya wiki 2 chunusi zako zitakauka kabisa. Then zikikauka, zikiacha madoa madoa, ndo utatumia kiazi mviringo kusugua. Utakata slice ndogo ndogo, utakuwa unasugua katika chunusi zako, katika makovu ya chunusi, na yataondoka yote. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuniangalia. Naomba endelea kusubscribe, endeleeni kuangalia video zangu zilizopita na zinazokuja, na uhakika chunusi, tatizo lako la chunusi litaondoka kabisa kabisa kabisa. Nawapenda sana, bye. Usisahau kusubscribe hapo chini. Nawapenda, bye. Mwah.